Basi tunapoendelea na taratibu hapa, naona mgeni wetu tayari amewasili hapa. Wakati taratibu zinapofanyika, basi niwaalike waimbaji muweze kupita hapa, mtuletee wimbo mmoja.
Nikiziangalia mbingu na nyota angani, jua mwezi vyahubiri utukufu wako.
Basi, hello, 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 hello.
Uliumba na viumbe vyote vya bahari na viumbe vya nyikani, vyote vyatangaza
Utukufu wako Bwana. Sifa, heshima zote ni zako Bwana. Utukufu wako Bwana. Sifa, heshima zote ni zako Bwana.
Inueni vichwa vyenu, enyi malango, inukeni.
Enyi malango ya milele, Mfalme wetu atawala. Utukufu wako Bwana. Sifa, heshima
Tanzania, ambapo anasaini kitabu cha wageni na baadaye akitoka mahali hapa ataenda sehemu atakayovalishwa ile scarf ya heshima, na ninawaona wale watafuta njia ambao wako tayari kabisa kwa ajili ya kumvalisha skafu ya heshima mgeni wetu rasmi ambaye yuko hapa na atakayefungua mikutano hii ya Injili itakayodumu hapa kwa takriban siku 21. Na mgeni wetu tuliye naye ni naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Masauni, ambaye ndiye atakayetufungulia mikutano hii na ni mtu aliyetumwa badala ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Kwa hivyo katika mchana wa leo tutapata nafasi ya kushuhudia pia ugeni huu mkubwa, ukiachilia mbali ugeni ambao tumekwisha kuupokea wa kanisa kwa maana ya mhutubu wetu pamoja na wahutubu wengine ambao watatuhudumia katika mikutano hii kwa takriban siku zote 21. Mheshimiwa Naibu Waziri naye atashiriki kwa maana ya kufungua huu mkutano wetu na kuhakikisha kwamba mikutano hii inaanza kwa baraka za Mungu pamoja na baraka za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wewe mtazamaji na msikilizaji, tunakualika uweze kuendelea kufuatilia kile kinachotokea hapa katika jiji hili la Dodoma, na unapata nafasi pia ya kuweza kualika ndugu, jamaa na marafiki kushiriki katika mikutano hii mikubwa ya Injili ambayo tunaamini kwamba mwisho wake utakuwa ni mbaraka wa ajabu katika maisha yako, lakini katika maisha ya watu wengine. Kumbuka mikutano hii pamoja na neno la Mungu, lakini pia kuna semina za ndoa kwa maana ya kaya na familia ambayo italetwa pia na mtaalamu aliyebobea katika masuala ya kaya na familia. Hali kadhalika tutakuwa na masuala au semina zile za afya, ukifahamu tu kwamba masuala ya afya yamekuwa masuala mtambuka, na hivyo katika mikutano hii tutaendelea kubarikiwa pia na ujumbe mzuri na namna ya kula, kunywa, lakini pia masuala ya namna ya kupumzika ili kuendelea kuboresha afya zetu. Kumbuka nguvu tulizonazo ni kutokana na afya tulizonazo, lakini pia nguvu tulizonazo tunaweza tukazitunza kwa maana ya kutunza afya zetu. Kwa hiyo katika mchana wa leo unapoendelea kufuatilia matangazo haya, ni vema pia ukapata nafasi ya kualika ndugu zako, jamaa, marafiki ili waweze kushiriki mbaraka huu pamoja nasi. Muda mfupi tu utakaokuja, Mheshimiwa Naibu Waziri basi atakuwa akivalishwa skafu kama ambavyo nimesema, lakini pia wakati huu anapewa maelekezo kuhusiana na shughuli yenyewe inayoendelea hapa, lakini pia akisaini kile kitabu cha wageni, na tubaki na kumbukumbu kwamba katika mikutano hii mikubwa basi mheshimiwa amekuwa sehemu ya mikutano hii kwa maana ya kuifungua. Lakini zaidi ya yote, kumbuka mikutano hii itakuwa inarushwa karibu karibu katika bara lote la Afrika kwa maana ya kupitia Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio, lakini pia Rock FM kule jijini Mwanza ni redio ambayo itakuwa ikirusha mahubiri haya, hali kadhalika kupitia Star TV ni kituo cha television pia ambacho kitakuwa kikirusha matangazo haya kwa takriban siku zote 21. Na hivyo tunaamini kwamba watu wengi watafikiwa na ujumbe wa neno la Mungu, watu wengi watafikiwa na taarifa kuhusiana na afya zetu, watu wengine watafikiwa kuhusiana na masuala ya kaa na familia, kama ambavyo unafahamu kwamba sasa hivi katika ulimwengu tulionao masuala ya familia yamekuwa masuala yenye changamoto nyingi, na hapa huenda tutapata mwarobaini kwa sababu ni mambo ambayo yatakuwa yameunganishwa na masuala ya kiroho ambayo yatatufanya tuweze kumwamini Mungu na kufuata maelekezo hasa yale ambayo Mungu ameyatoa ili tuweze kuishi kwa uzuri katika familia zetu, hali kadhalika katika afya zetu. Na neno la Mungu ndilo litakalokuwa kiini hasa cha mikutano hii ambayo itaendeshwa hapa katika siku 21. Na hatuna wasiwasi kuhusiana na namna ambavyo watu watalishwa, kwa sababu mchungaji na Daktari Baraka Mganda ana uzoefu mkubwa wa kuhubiri katika mikutano mikubwa, ametembea sehemu nyingi duniani. Kwa hiyo Imekuwa zamu yetu hapa jijini Dodoma na wewe popote pale ulipo, ili tuweze kubarikiwa na mahubiri. Na sasa mgeni rasmi sasa hivi ndipo anapotoka katika ofisi ya mwenyekiti wa jimbo hili la kati mwa Tanzania akielekea katika uwanja ambao mikutano hii itafanyika, na hapo ndipo atakapovalishwa ile scarf, na baada ya hapo basi utaratibu mwingine utaendelea. Lakini kwa sasa Mheshimiwa Naibu Waziri anaelekea katika eneo ambalo atavalishwa ile scarf, na tunaamini kwamba anaambatana na viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na muona akiambatana pamoja na mwenyeji wa mikutano hii Mchungaji Mark Malekana ambaye yeye ni mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika Union hii ya Kusini mwa Tanzania, lakini pia ameambatana na Dr. Godwin Lekundayo ambaye ni mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika eneo lile la Kaskazini mwa Tanzania. Namuona Mchungaji Toto Mbwile Kusaga ambaye yeye ni mwenyekiti wa jimbo hili la CTF, yani jimbo la kati mwa Tanzania ambalo ndilo jimbo mwenyeji, na hapa mikutano hii inafanyika katika ofisi za jimbo hili la kati mwa Tanzania.
Kos.
Na basi tusikilize vijana wanapoelekea kumvalisha ile scarf, na hivi ndivyo program ya vijana inavyoendelea.
Hey, kikosi. Gusa.
Ndugu mgeni rasmi, karibu katika kanisa la Adventista wa Sabato. Mbele yako ni vikosi vya watafuta njia na wavumbuzi. Wako tayari kukuvisha skafu na watapita mbele yako kutoa heshima kulia kwa mwendo wa haraka. Karibu.
Kikosi cha vijana wale wadogo wa Pathfinder wakielekea kumvalisha skafu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani. Na kama unavyoweza kuona ni vijana wadogo wale wa Pathfinder ambao wanaelekea katika zoezi hilo la kumvalisha skafu, na muda sio mrefu katika ile safu ya mbele pamoja na Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia ameambatana kama ambavyo nimekufahamisha na viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, kwa maana ya mwenyekiti wa Union ya Kusini mwa Tanzania Mchungaji Mark Marikana, halikadhalika mchungaji na Dr. Godwin Lekundayo, lakini pia na mhutubu wetu wa mikutano Dr. Baraka Muganda. Na hapo zoezi linalofanyika ni lile la kumvalisha scarf, na vijana hawa naona wanapiga saruti kuonyesha heshima, na hivyo basi muda sio mrefu basi baada ya zoezi hilo vijana hao watakuwa wanalikamilisha, lakini watapanda jukwani kwa ajili ya kuendelea na utaratibu mwingine. Na kama ambavyo unaweza kushuhudia vijana hao wakakamavu kabisa wakimaliza zoezi la kumvalisha scarf Mheshimiwa mgeni rasmi katika mchana wa leo. Basi tuendelee kubarikiwa na matangazo haya. Kumbuka, kama ndo kwanza unajiunga nasi, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Dodoma Kati, katika jiji la Dodoma, ambapo ndipo mikutano mikubwa ya Injili itafanyika kwa takriban siku 21, na mikutano yenyewe ina neno kuu linalozungumzia kuhusiana na uzoefu wa nguvu ya Mungu. Viongozi hao wa kanisa pamoja na mgeni rasmi sasa wanapanda jukwani kuchukua nafasi zao kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Na hivyo kama ambavyo nimekuambia kwamba pamoja na mgeni rasmi, lakini viongozi mbalimbali pia waandamizi wa kanisa la Waadventista wa Sabato wameweza kuambatana naye pamoja na wale ambao nimekwisha kuwataja, lakini pia yupo katibu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania Mchungaji na Dr. Rabson Koko, lakini pia mhazini wa Union ya Kaskazini mwa Tanzania ndugu Dickson Matiku, hali kadhalika mhazini wa Union ya Kusini mwa Tanzania ndugu Atanas Sigoma, lakini pia ninamuona mchungaji ambaye ni mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo lile la
Yeah.
Basi nipende kuomba washiriki tusimame kwa ajili ya kuimba wimbo wa taifa pamoja na wimbo wa chama cha Pathfinder Club.
kusini mashariki mwa Tanzania. Basi na sasa kitakachofuata hapa tutakwenda kuimba wimbo wa chama cha watafuta njia cha kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini pia wimbo wa taifa la Tanzania.
Basi washiriki wote naomba tusimame. Basi tuwe tayari kwa ajili ya kuimba wimbo wa watafuta njia.
Geuka.
Basi washiriki tunaweza tukakaa.
Basi nipende kuchukua fursa hii, ndugu mtazamaji na msikilizaji, tunapokuwa tunaendelea na programu hii, nipende kumleta kwenu msimamizi wa kazi na askofu wa jimbo la Kusini mwa Tanzania ambaye ni mchungaji Mark Warwa Malekana kuendelea na programu inayofuata. Pastor Mark Warwa Malekana, karibu kwa ajili ya utambulisho zaidi.
Basi niombe vijana waweze kutoka sasa. Okay. Basi niwaombe waendelee na programu yao hiyo, alafu baada ya hiyo programu ndipo Pastor Mark Warwa Malekana ataendelea na utambulisho.
Programu inayofuata, vijana wa watafuta njia pita mbele ya mgeni rasmi kwa ajili ya kutoa heshima kulia kwa mwendo wa haraka. Hivyo ndugu wachungaji na mgeni rasmi, nitaomba muweze kusimama kwa ajili ya kupata heshima kulia kutoka kwa vijana watafuta njia.
Kos. Kwa mwendo haraka, hatua usawa kati. Mbele tembea.
Basi programu ya vijana inapokuwa, niweze kuchukua fursa hii kumleta kwenu msimamizi wa kazi na askofu wa jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Warwa Malekana, kwa ajili ya utambulisho unaofuata. Pastor, karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi Injinia Masauni Masauni, naibu waziri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, mbunge, askofu mkuu wa kanisa Union ya Kaskazini Dr. Godwin Lekundayo, Mchungaji Daktari Baraka Mganda kutoka Washington University, viongozi wa kanisa, maaskofu na wachungaji, waumini wote, waandishi wa habari na viongozi wote walioko hapa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nipende kukushukuru sana kwa kuitikia mwito uliotolewa na kanisa la Waadventista wa Sabato kuhudhuria kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kufungua mahubiri yaliyopewa jina la uzoefu wa nguvu ya Mungu. Kwa niaba ya kanisa tunakushukuru sana. Baada ya shukurani hizi, nitumie fursa hii kukutambulisha walioko mbele yako. Walioko mbele yako, kwanza kabisa vijana waliopita hapa wadogo, kama tulivyogusia pale kwamba kanisa la Waadventista Sabato lina idara nyingi mbalimbali, na hii inaitwa idara ya vijana, kuanzia wadogo kabisa mpaka vijana wakubwa ambao hufundishwa mambo ya kiroho, mambo ya kijamii, pamoja na mambo ya kujitegemea na uzalendo kama raia katika nchi zao. Kwa hiyo hawa uliowaona hawa sio jeshi la kanisa, ni vijana wa kanisa wanaoandaliwa kuwa raia bora wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia wale walioketi hapa ni wana Dodoma. Ni mmoja wa waumini wetu katika jiji la Dodoma ambao wamehudhuria leo kuwakilisha wenzao ambao hawakuweza kufika hapa. Hata hivyo, sio wote walioko katika jiji la Dodoma waliofika hapa, lakini wamekuja hawa kuwawakilisha wenzao katika shughuli hii ya kufungua mkutano huu mahususi. Wana Dodoma, simpunge mkono wa furaha wa kumkaribisha mgeni wetu. Baada ya hao, nitambulishe viongozi mbalimbali ambao wako hapa, umeketi pamoja nao. Nitumie nafasi hii kutambulisha maaskofu wanaosimamia majimbo yetu mbalimbali walioketi hapa, na niwaombe maaskofu wote watatu walioko hapa wapate kusimama. Naye Askofu Stephen Ngusa kutoka kule Dar es Salaam akiongoza jimbo la Mashariki kati mwa kusini mashariki mwa Tanzania. Wapungie mkono. Na pembeni yake ni Askofu Joseph Mungwabi ambaye anaongoza jimbo la Mashariki kati mwa Tanzania lenye makao makuu yake pale Morogoro, yuko hapa pamoja nasi. Pamoja naye kuna mwenyeji wetu wa jimbo hili la kati mwa Tanzania, Askofu Toto Ndege Bwire Kusaga. Naomba mketi. Niwatambulishe mbele yako mgeni rasmi, watendaji wengine wa katibu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato kusini mwa Tanzania. Aliyesimama kulia kwako ni katibu mkuu wa kanisa Daktari Robinson Ntampara Nkoko, nafurahi kukukaribisha. Pembeni kabisa kule ni mhazini, mweka hazina wa jimbo kuu la kusini mwa Tanzania, ndugu Atanas January Sigoma. Yeye ni mweka hazina wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hapa katikati kuna kiongozi mwingine ndugu Dickson Matiko, yeye ni mweka hazina wa jimbo lile la kaskazini mwa Tanzania. Mgeni rasmi, ni mtambulishe kwako kiongozi mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania kwa mikoa 13 iliyoko kaskazini, makao makuu Arusha, mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo yuko hapa mbele yako. Na baada ya kumtambulisha huyo, nimtambulishe atakayekuwa mzungumzaji mkuu wa mikutano hii kwa majuma matatu mfululizo, ni Daktari Mchungaji Baraka Muganda.
Jamani, mbona mmenyamaza sana huko? Daktari Baraka Mganda ni Mtanzania, amezaliwa hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa Tanzania hatutaji makabila, lakini ni vizuri kujua pia yeye amezaliwa Musoma, Majita kabisa kule ndani, na unaweza ukazaliwa popote na ukawa na mchango mkubwa duniani. Huyu kiongozi amelitumikia kanisa la Waadventista wa Sabato akiwa mkurugenzi wa vijana wa ulimwengu wote. Kanisa letu ulimwenguni limeenea nchi 215 kati ya 236 zinazotambuliwa na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo nchi zote za ulimwengu karibu zote amezitembelea. Kwa hiyo tunajivunia kuwa naye na tuliona tumwalike Mtanzania mwenzetu aje aseme na Watanzania. Na ndugu mgeni rasmi, baada ya utambulisho huo, kuna viongozi wengine ambao siwezi kuwatambulisha, wako kule, lakini nilitambulishe kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Tanzania. Ni kanisa miongoni mwa kanisa makubwa ya Kikristo lililo na waumini zaidi ya milioni 5 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Limeenea mikoa yote 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa nakumbushwa hapa kwamba kuna mwakilishi wa mkuu wa mkoa. Unajua, nimezoea sana kuwaona walio kwenye itifaki yangu ya kanisa, na huyu ni mkurugenzi msaidizi anayeshughulikia serikali za mitaa, ndugu Kuboja, ambaye ni mtumishi wa mkoa hapa Dodoma. Ninaomba kwa heshima na taadhima nimtambulishe kwako. Kumradhi, nilikuwa naangalia wale ambao huwa wanalipwa kwa zaka zaidi kuliko wanaolipwa kwa kodi. Hiyo imetokea bila kupanga. Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, pamoja na kuhubiri Injili, linashughulika na kutoa huduma za kijamii. Linakuwa na shule za sekondari, shule za primary ambazo zimekuwa msaada mkubwa hapa Tanzania, likiunga mkono juhudi za serikali za kutoa huduma kwa Watanzania, ikiwemo shule ya Ndembela ambayo kwa kweli ilikuwa na mgogoro na serikali ya wilaya ya Rungwe, lakini tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuirudisha kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania linashughulika na kutoa huduma za afya. Lina vituo vya kutolea huduma za afya, zahanati, vituo vya afya na hospitali, vituo vinavyopata 34 katika nchi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania lina vyombo vya habari kama njia ya kufikisha habari kwa Watanzania. Hivi vyombo unavyoviona hapa, televisheni yake inaitwa Hope Channel Tanzania, na kuna redio inaitwa Morning Star Radio. Kuna kituo kingine redio kule Mbeya inaitwa Rock FM. Na kwa hiyo kanisa hili hupeleka mafundisho ya neno la Mungu, mafundisho ya afya, mafundisho ya ndoa, mafundisho ya mambo mbalimbali, mafundisho kuhusu utunzaji wa mazingira na kadhalika kwa Watanzania wote, likishirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huenda ningependa ujue kitu hiki. Hizi zote shule nilizotaja, vituo vya afya nilivyotaja, vyombo vya habari pamoja na huduma zinazotolewa na kanisa Tanzania ni huduma ambazo kanisa la Tanzania linafanya kwa kujitegemea. Halina mfadhili kokote ulimwenguni. Hatutegemei Marekani, hatutegemei Uingereza. Shughuli yoyote unayoiona ya kanisa Tanzania inafanywa na waumini hawa. Hawa ndio wafadhili wa kanisa hili Tanzania. Na tulijenga makusudi, maana tunaamini ya kwamba huna uhuru wa kutosha kama unamtegemea mtu mwingine. Kwa hiyo tunaona fahari ya kwamba mitambo yote inayoonekana hapa ni ya fedha ya Watanzania. Shule zote zilizoko ni fedha ya Watanzania. Hospitali zilizoko ni fedha ya Watanzania. Majengo ya makanisa na university tulio nayo kule Arusha yote ni fedha ya Watanzania. Hatukuomba popote, na tunaomba Watanzania tuenzi falsafa ya Mwalimu Nyerere ya ujamaa na kujitegemea.
Baada ya kusema hayo machache, ni kualike tu karibu sana hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma, na kwa niaba ya serikali waumini hawa na wananchi hawa wako tayari kukusikiliza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja, tunashukuru serikali. Karibu sana, karibu sana. Muda utakapofika utasimama hapa kuzungumza na wananchi muda utakapofika. Baada ya kusema hayo, niseme asante sana mgeni rasmi kwa kuja, asante sana waumini kwa kuhudhuria kwa wingi.